Leo tuko hapa pamoja na wanachama kutoka jimbo la kutoka Kawe kwa ajili ya kuja kwa Kawe pamoja na Kinondoni kwa ajili ya kuja kurejesha fomu ya kuomba ridhaa ya chama ili kuweza kugombea nafasi ya mwenyekiti wa baraza wa mkoa.
Na Kinondoni. Okay, na kutokana na uzoefu wako mkubwa ndani ya chama hiki, unawaahidi nini wanachama wa Kawe na Kinondoni?
Nawaahidi wanachama wa Kawe na Kinondoni kwa maana ya mkoa mzima wa Kinondoni, kwanza siasa zenye utulivu, kwa maana ya siasa zenye zisizokuwa na visasi, lakini pia nawaahidi kwamba tutakwenda kuwa ni watendaji wa kazi, watendaji wa kushuka chini kwenye majimbo, kushuka chini kwenye kata, kuhakikisha kwamba chama kwenye mkoa wetu wa Kinondoni kinastawi na kinaendelea kukua, kwa maana mkoa wa Kinondoni ndio mkoa ambao umebeba makao makuu ya chama chetu. Kwa lazima heshima ionekane kutoka nje na ndani pia.
Okay, na kwa sababu umekuwa mheshimiwa diwani wa kata ya Wazo, umekuwa mwenyekiti wa umoja wa madiwani, kwa maana hiyo unauelewa vizuri sana uchaguzi wote, uchaguzi mkuu na uchaguzi wa serikali za mitaa. Ukiwa kama mwenyekiti wa mkoa wa Kinondoni, unaelekea katika uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu, unawaahidi nini wanachadema, wana mkoa wa Kinondoni na chama jumla Tanzania nzima, bara na visiwani?
Jambo la kwanza tutakapochukua tu nafasi ni kuanza kufanya maandalizi kabambe. Nikisema maandalizi sio maandalizi hivi hivi, ni maandalizi kabambe kuhakikisha kwamba tunaingia kwenye uchaguzi wa serikali za mtaa tukiwa na nguvu kubwa, lakini tukiwa na umoja ambao utapelekea ushindi mkubwa. Kwa hiyo niwaahidi wanachadema kwamba tumekuja na tumejipanga vizuri kuja kufanya kazi ya chama kwenye mkoa wa Kinondoni.
Asante sana. Na vile vile kuna swala muhimu la kina mama na kina dada katika ushiriki wa uchaguzi za serikali za mitaa na uchaguzi mkuu. Unawaahidi nini Mheshimiwa Mwakalebela, Mheshimiwa mwenyekiti wa mkoa wa Kinondoni ujaye?
Niwaahidi tu ushirikiano mkubwa. Sehemu zote nilipokuwa nikishika uongozi nilikuwa nikiwa pamoja na BAWACHA kwa maana ya kina mama na dada, kwa maana ya mabinti. Kwa hiyo niwaahidi kwamba hata katika nafasi nitakayokuwepo nitawapa kipaumbele pia, kwa sababu ninathamini na ninajua uwezo wao wa kuongoza pia.
Okay, shukran sana. Na hapa kuna vijana ni wengi ambao ndo siku zote wamekuwa wakipiga kampeni na baraza la wazee ambao mara zote wamekuwa ni kisima cha hekima na busara. Mheshimiwa Mwakalebela, unawaahidi nini baraza la vijana na baraza la wazee?
Baraza la vijana kwangu mimi ndio nguvu kazi ya sasa. Kwa hiyo bila umoja wa vijana kuwa vizuri, chama kinaweza kisiende sawa sawa. Kwa pia nitafanya kazi sana na umoja wa vijana, baraza la vijana, kuhakikisha kwamba tunaimarisha nguvu yao na wanakwenda kutumika chama kweli kweli. Lakini kwa wazee wangu ndio hekima yenyewe tunayoitegemea katika chama. Nitawaweka karibu, watakuwa pamoja na mimi, tutafanya kazi wote sawa sawa ili Chadema iweze kusogea mbele zaidi.
Jina naitwa Charles Welema, nilikuwa ni mgombea wa udiwani wa kata ya Wazo na mwaka 2020, lakini miaka mitano iliyokuwa imepita diwani alikuwa ni huyu ambaye leo anagombea wenyekiti wa mkoa wa Kinondoni. Amefanya kazi kubwa sana akiwa diwani, nimekuta amejenga misingi kwenye kata ya Wazo. Misingi ilikuwa imara na matawi yote yalikuwa imara kwenye kata nzima ya Wazo. Kwa hiyo leo nina furaha sana kuona anataka kugombea, anagombea na anataka uwenyekiti wa mkoa wa Kinondoni. Ninayo furaha kubwa sana kwa sababu Mwakalebela ni mtu anayeaminika, ni mtu wa vitendo, ni mtu wa field, ni mtu ambaye amekulia kwenye chama, anakijua chama. Tumekuwa na watu ambao wanaingia katikati kwenye nafasi za chama na matokeo yake wanatukwamisha. Mwakalebela ni mtu anayeaminika kwa sababu amedhihirisha hilo kwa nyakati tofauti ndani ya chama na nje ya chama.
Bela anatosha, tena anatosha sana, kwa sababu ni mtu ambaye ni mwadilifu, ni mtu ambaye tumefanya naye kazi tukiwa upande wa serikali za mitaa, ni mtu ambaye yani katika kata zote 10 ameenda ipasavyo, amefanya kazi ipasavyo. Na vile vile tunaamini kabisa pale atakapokuwa mwenyekiti wa mkoa, yani atainua sana. Tunaomba kura zote apewe Mwakalebela. Tunaamini kuwa anaweza kutunyanyua kwa sababu kwanza BAWACHA ametuweka mbele sana kiasi cha kusema kuwa hayupo mwingine, Mwakalebela anatosha.
Mwingine wa nini?
Joel Mwakalebela ni kamanda mwaminifu sana wa chama, anatokea kata ya Wazo. Kwa hivyo kwa nafasi hii ambayo amechukua mwenyekiti wa mkoa ni mtu sahihi na kwa wakati sahihi anatosha kabisa. Kwa hiyo nawaambia wote kwamba tuende na Mwakalebela. Asanteni sana.
Asante sana. Asante mwenezi.